Kadha wa kadha ambao ninawajua walitokezea huu mlango wengi sana, wakaenda wengi sana. Wale waliobaki wakaambiwa, nyinyi mnataka kufa, mnajifanya nyinyi ndio mmeokoka, mnataka kufa. Watu wakawa, mimi nilikuwa nimeketi hapa mbele, watu wa
Person could be murderers. If you are that person who is an evildoer, your hands are always
Somebody you love. This is true. Anybody you love, you'll call. Anybody you love, you'll visit.
Ninazungumza na wewe ambao umekosa nguvu ya mwili na ukakosa nguvu ya moyo, ya kwamba unaweza ukamwendea Mungu wetu ukapokea hizo nguvu.
Inasema, tangia nyakati hizo za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu wale ambao wanauteka ni wenye nguvu.
Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza, mlango ule wa 5, kuanzia pale mstari wa kwanza inasema, ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akawatuma watumishi wake kwa Suleimani, kwani alikuwa amesikia ya kwamba wamemtia mafuta awe mfalme mahali pa baba yake. Kwa maana Hiramu alikuwa akimpenda Daudi siku zote. Basi Sulemani akatuma watu kwa Hiramu akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Nami tazama, na kusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakayemweka katika kiti chake cha enzi mahali pako ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Basi uamuru wanikatie mierezi ya Lebanon, na watumishi wangu watafuatana na watumishi wako, na ujira wa watumishi wako nitakupa kama utakavyosema. Kwa kuwa wajua ya kwamba hakuna kwetu mtu ajuaye kukata miti kama Wasidoni. Ikawa Hiramu aliposikia maneno yake Suleiman alifurahi sana, akasema, na ahimidiwe Bwana leo aliyempa Daudi mwana mwenye akili juu ya watu wao walio wengi. Hiramu akatuma watu kwa Suleiman akasema, nimeyasikia yale ulioniletea, nami nitafanya kila ulitakalo katika habari ya miti ya mierezi na miti ya miberoshi. Watumishi wangu wataishusha toka Lebanoni mpaka baharini, nami nitaiendesha baharini ikifungwa pamoja mpaka mahali utakaponiagiza. Huko nitaifungua ili wewe uichukue. Ndivyo utakavyoitimiza haja yangu, ukiwapa chakula watu wa nyumbani mwangu. Basi Hiramu akampa Suleimani miti ya mierezi na miti ya miberoshi katika kadri alivyotaka. Suleimani akampa Hiramu kori 20,000 za ngano, chakula cha watu wake, na kori 20 za mafuta safi, ndizo Suleiman alizompa Hiramu mwaka kwa mwaka. Asante baba yangu, pokea sifa na utukufu. Tunakualika kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha neno. Mungu wangu, tunapolisoma tunakuomba Bwana ukapate kulileta kwa nguvu, watu wako wakapate kubarikiwa. Kwa Yesu nimeomba, na watu wote waseme amen. Msikilizaji wangu, nakupa dakika 10 ambazo nataka kunena na wewe katika somo la leo. Somo hili ambalo nimelitoa katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 5 zinaongea kuhusu Suleiman ambaye alikuwa amepewa mantle ya kuijenga nyumba ya Bwana badala ya baba yake ambaye wakati alipokuwa mtawala Mfalme Daudi alikuwa amezingirwa na maadui. Kwa hivyo kibarua cha kupigana maadui kilikuwa kingi mno, asingekuwa na wakati mzuri wa kuijenga nyumba ya Bwana. Sema amen. Na tazama, Suleiman amekuwa ordained, ametawazwa, amepewa mamlaka ama amepewa enzi ya kuwa mahali pale ambapo babake Daudi alikuwa, yaani mfalme wa Israeli. Naye akachukua ile ahadi ya kwamba baba yangu alikuwa ameahidiwa na Mungu ya kwamba yeye asingejenga nyumba, lakini mimi ninapochukua hatamu za uongozi, hivyo basi ningejenga hiyo nyumba. Na Suleiman nampenda kwa sababu anasema ya kwamba baba yangu alikuwa na wakati mgumu wa kupigana na vita, lakini mimi Mungu ameifanya amani, amenipa amani pande zote ambazo zimenizunguka. Baba yangu alipigana vita, lakini mimi Mungu amenipa kibali cha kuwa mfalme wa Israeli, na pia maadui ambao wangepigana na mimi wakati ule, sasa amenipa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema huu ni wakati mzuri, sasa naweza kuijenga nyumba ya Bwana wangu. Hivyo akachukua strategy, akasema baadhi ya mbinu ambazo nitazitumia, nitawaangalia wale ambao ni marafiki, walikuwa marafiki wa baba yangu Daudi. Mmoja wao aliitwa Hiramu, alikuwa rafiki wa dhati kwa baba yake Daudi, na akamwendea akamwambia, na kuomba wewe uliyekuwa rafiki wa baba yangu, ya kwamba sasa tusaidiane hii kazi, maana niko na amani na walionizunguka. Kwetu hakuna watu walio na ujuzi wa kuikata miti kama vile watu wa kwako. Kwangu sina watu ambao wana ujuzi wa kukata miti, lakini basi kwako wewe una watu ambao wanaweza kusaidia. Ningependa nipate miti mierezi ya kutoka Lebanoni, maana mierezi kutoka Lebanoni ilikuwa ni miti ambayo ni ya nguvu, ilikuwa ni miti mizito, ni miti ambayo ilipendeza kujenga nyumba. Ni kama vile mangrove, ni kama vile mti wa mpingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Hiramu maandiko yanasema ya kwamba alipozipata habari hizi alifurahia sana, alifurahia sana mpaka anamtukuza Suleiman. Anasema namshukuru Bwana maana amempa mwana aliye na hekima na akili kama Suleiman. Basi niko tayari kuifanya kazi ya kujenga nyumba ya Bwana pamoja na wewe. Nitakupatia watu watakaoikata mierezi kutoka Lebanon. Haleluya, glory. Huku kuna jamaa waliokuwa wanaitwa Wasidoni, walikuwa na experience ya kukata miti. Akasema basi hawa watu nitawapeleka huko sehemu za Lebanoni na wataikata mierezi, nami nitaipeleka mimi mwenyewe kupitia mashua, kupitia baharini mpaka pale mahali utakapotaka niende nikatue nanga pale, nawe utaichukua pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema ya kwamba mpenzi ambaye unampenda Yesu, una sababu ya kusimama na kazi ya baba yako. Una sababu ya kusimama na kazi ya mchungaji wako. Mchungaji wako ambaye amepewa mantle ya kukulisha wewe, amepewa mantle ya kuliongoza kanisa, amepewa mantle ya kufanya kazi ya Bwana, amepewa mantle ya kusimamia ministry. Hiyo kazi ni tosha. Haleluya, glory. Lakini wewe ambaye kupitia huduma ya mchungaji wako, kupitia huduma hii ambayo Bwana amekupa kupitia Neema Church International, Bwana amekupatia amani, amekupa furaha, amekupa pumziko kutokana na masaibu labda ambayo yangekupata. Bwana amekupa breakthrough katika biashara yako, labda pengine katika biashara yako kuna vile adui wangeivamia, labda kuna vile ungepata hasara, lakini kupitia Kupitia neno la mtumishi wako, kupitia maombi ya mchungaji, kupitia huduma ambayo Bwana anaifanya kupitia kanisa lako, amekupatia a peace of mind. Unafanya biashara, unaishi nyumbani na mume wako, unaishi nyumbani mwako na mke wako pamoja na watoto, mambo yako yanakuendea sawa, uko na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uchukue hii roho ya Suleimani aliyosema ya kwamba baba yangu alipigana vita, lakini mimi nimepewa enzi na watu walionizunguka wako na amani na mimi ninachukua nafasi hiyo kumfanyia kazi Mungu. Simama nafasi ile ambayo Suleiman alisimama nayo, useme maadamu Mungu amenizunguka, niko na amani, niko na furaha, sina vita, sina vita, sina vita nyumbani mwangu, sina vita kazini kwangu. Bwana amenikirimia neema, isipokuwa tunapitia msimu mgumu wa korona, lakini mimi bado niko kazini, bado mimi napata mshahara, bado watoto wangu wanakula, bado hakuna ubaya, hakuna yeyote ambaye amejeruhiwa, hakuna yeyote ambaye ameathirika. Mungu amenizingira, niko na amani. Na chukue hiyo kama challenge, kama vile Suleiman. Maana mchungaji wako amepewa kazi ya kusimamia mambo mengi kanisani. Huenda asiwe na hiyo nafasi ya kusema atafanya kila kitu. Msaidie mchungaji wako, msaidie askofu wako, msaidie reverendi wako. Simamia kazi ya kanisa, wasaidie wazee wa kanisa, peke yao hawatoshi. Mwambie Bwana, nataka nichukue hiyo roho ya Suleimani, maana umenifanyia amani imenizunguka, umenifanyia amani imenizunguka. Nyumbani mwangu hamna magonjwa, labda pesa ningezitumia nikaendea hospitalini, nikapeleka mke wangu hospitalini, nikapeleka watoto wangu hospitalini, mume wangu angelazwa, lakini Bwana umenifanyia amani. You have surrounded me with peace and tranquility. Nataka nisimame kuifanya kazi yako. Sema amina kama unanielewa, kama unanisikia, kama unabarikiwa. Ujumbe huu uwafikie marafiki zako, waambie watu ambao unawajua. Kwetu kanisani we have a wonderful church, but my bishop alone cannot do it. My pastor alone cannot do it. The pastors alone cannot do it. Nataka wewe ukapate kuwa sehemu yangu. Akamfuata rafiki ya baba yake waliyekuwa wamependana, wakamwambia, sasa niko na nafasi nzuri, mzee Hiramu uliyekuwa rafiki wa baba yangu, njoo unisaidie tuikate miperezi kutoka kule sehemu za Lebanon. Unaweza ukawaendea watu wa kwenu wanaokujua ya kwamba unaishi Ukunda. Jameni, kuna mpango mzima wa kujenga mega chachi kule kwetu kanisani. Mimi na pasta wangu hatuwezi, mimi na washirika wangu peke yetu hatuwezi. Hii ni nyumba ya Mungu. Je, can you offer your support? Extend the blessings of God to other people. Extend the miracle of God to the people you know. You can approach your brothers, you can approach your sisters. Those people who are friendly to NEEMA CHURCH INTERNATIONAL. Aidha wako Ukunda, wako Mombasa, wako Malindi, wako Lungalunga, wako Bara, wako Ukambani, wako sehemu za Nyanza, wako kule Rift Valley, wako kila mahali. They have heard about your ministry. They have heard about your bishop. They have heard about your pastor. They have heard about your church. Waambie, we need your support. We want to make a ministry. We want to make a church. We want to make something for God. Maana Mungu amenizingira. Maana Mungu amenipa neema. Maana Mungu amenibariki. Maana Mungu amenipa uzima. Maana Mungu ameniweka uhai. Do something for Christ and the Lord shall bless you. You have been surrounded by peace. The Lord has surrounded you with his angels.
The Lord has surrounded you with a peaceful environment. The Lord has surrounded you. Angalia mazingira haya ya Kwale, vile Mungu ametuzingira na amani. Amen. Kuna maeneo mengine watu hawana hii amani ambayo tunaifurahia. Sisi hapa Kwale tuna amani. Bwana ametuzingira na amani. Mahali kwingine haiwezekani. Hivyo basi tumsaidie askofu, tusaidie wachungaji, tusaidie wazee wa kanisa, tuikamilishe kazi ya Yehova. Ndani ya kanisa kuna mambo mengi ambayo yanakuhitaji wewe mwenzangu, wewe ambaye ni mwana neema. Ambia marafiki zako wameokoka, hawajaokoka, invite them to the work of God. Invite them to the work of God. Waambie, you are a friend to me. Become a friend to the God that I worship, na yeye atakubariki. Na don't be silent about this Jesus. Don't be silent about this God. Don't be silent about this ministry. Don't be silent about what is happening. Ambia watu wasimame. Mzee Hiramu akasema, nafurahia ya kwamba Suleimani ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye akili, basi nitasimama na yeye. Haleluya, glory. Naye akatuma wajakazi wake, wakaenda wakakata miti, akaipeleka kwa bahari mpaka kule ambako Suleiman alitaka. Haleluya! Na wakaendelea kuwa na ushirika mzuri. Let me tell you, a good friend of yours ni yule ambaye anaweza kusupport hata huduma ile unayo. A good friend of yours ni yule ambaye anaweza kusupport the ministry that God has given you. A good friend of yours ni yule ambaye anafurahia baraka ambazo Mungu amekupa. Haleluya, glory. Kama anaweza kukuhusisha mambo ya kwake, hata wewe muhusishe mambo ya kanisa lako, naye Mungu atakuwa na sababu ya kukutendea mema. Bwana akubariki kwa hiyo neno. Mungu wangu ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uliponipa neno hili Bwana, nilikuwa nasikia ya kwamba itakuwaje, maana ni refu kidogo, lakini Bwana umenipa mistari ile ambayo tu ilistahili ya kwamba nikalipeane neno lako. Na kushukuru Bwana, nenda ukajitwalie sifa, nenda ukajitwalie na utukufu, mapenzi yako yakapate kutimia. Namwombea msikilizaji wangu akapate kuwa na roho ya Suleiman, ya kwamba baada ya kupata amani kutokana na maeneo yote, Mungu akaona ako na fursa nzuri. Msikilizaji wangu, Bwana umemulinda, umempa amani, wacha akasikie ni fursa ya kufanya kazi yako, wacha akasikie ni fursa ya kutenda kazi yako, wacha akaone ni fursa ya kusimama na pasta pamoja na askofu pamoja na mareverend na wazee wa kanisa na watu wote kwa pamoja, ili kazi yako iendelee mbele. Ninakupenda Mungu wangu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa jina safi la Yesu nimeomba na kuamini. Kokote ulikosema amen, naye Mungu atakubariki. Naitwa Nyamawi, nampenda Yesu. Ukibarikiwa na ujumbe huu, upeleke kwa rafiki zako, mpelekee hata nyanyako.